Inayotolewa no, si elimu inayoeleweka sana katika jamii yetu. Kwanza natoa tambihi. Hii saikolojia si elimu ambayo inaeleweka sana katika jamii yetu. Atatoa sababu eh? Asili ya saikolojia ni neno psyche. Kule kwetu kwa jana huko. Psyche limechukuliwa tena, limechujwa huko. Psyche lenye maana ya nafsi. Ndio ile definition yenu, nafsi. Kumbe mzizi wote wa saikolojia unakwenda kuiangalia nafsi. Ndio maana Waswahili wakasema elimu nafsia. Nitamani sana ile neno litolewe, elimu nafsia. Sote sisi tunajua saikolojia kwa dhana hii, kwa sababu sote ni binadamu, sote tuna nafsi. Katika makala haya tunasaili kwa ufupi maana ya saikolojia kama taaluma na kuonesha nafasi ya taaluma hiyo ngeni katika jamii yetu katika kutatua matatizo ya kijamii na hivyo basi kurahisisha juhudi za watu kujiletea maendeleo yetu. Kumbe kuwepo kwa saikolojia, sisi kama wana jamii tunaitumia. Lengo tunakwenda kutatua mambo tofauti. Nitoe mfano. Anakujia mtu anakwambia mimi yule simpendi hata kidogo, yule mshenzi yule. Kwa nini? Na sisi Waislamu kwa mfano sisi. Baya yule ardhi yangu kanichukulia yule. Ukaenda kwa yule hivyo hivyo na naye anarusha mikambe. Yule mshenzi. Sasa wewe mwalimu sasa unatakiwa ukatumie saikolojia yako. Ucheze nafsi ya huyu na ucheze na nafsi ya huyu, katikati papatikane suluhu. Utafanya nini? Ndio saikolojia hiyo. Tena kama utamwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utakwenda kwa Allah naona subhanahu wa ta'ala, utasemaje? Hayo atakuwa ni yako mwenyewe. Lakini tunachotaka sisi watu wasigombane. Kasema hapa saikolojia hii inatusaidia katika jamii zetu kutatua mambo mbalimbali, si ndio? Twende kwenye vyuo vyetu sisi walimu, si ndio? Utajuaje huyu mwanafunzi kaja kumchezo kule, lakini huyu katoka kwa atakula hajala, lakini huyu kweli kusoma nataka, lakini mazingira yake kule sana magumu. Lakini huyu hasa yuko juu kusoma, na kimwachia huyu wenzake wote atawachezesha. Maana muogope mtu ambaye anajua kusoma sana, huwa anapenda kucheza. Pelelezeni sana, kwa sababu yeye anatumia muda mdogo, tunasema lugha zetu, anakunywa tu papa, anafanya zake. Sasa akiwachukua hawa wengine hawa hapana kusoma hapo, wengine itakuwa sasa utumie saikolojia yako umlee huyu mwenye kujua sana, si ndio? Na huyu ambaye hajui sana. Kwa hiyo saikolojia ndani yake kutoka kuna hekima, kutoka kuna busara. Ndio kasema ile somo ni maisha yetu sisi wenyewe. Tunaendelea. Haya. Saikolojia ni nini? Kauliza tena neno hapo, katoa maelezo tu. Neno kuu linalobeba dhana ya saikolojia ni tabia. Basi. Akija kuuliza hujui hiyo. Neno kuu. Hii saikolojia yote, kishindo chote, matabu kuandikwa duniani, tunacheza na nini? Tunacheza na tabia. Sawa? Tunapozungumzia tabia, tuna maana ya matendo. Sisi tunatenda matendo. Miitiko au miitikio. Tutafafanua eh? Au mienendo inayoweza kuonekana wazi. Kumbe saikolojia inakwenda kuangalia kwanza tabia ya mtu mmoja mmoja au ya makundi, halafu inakwenda kuangalia matendo, halafu taangalia miitiko. Tutasema nini miitiko? Lakini pia na mienendo inayoweza kuonekana wazi. Tuulizane, unaambiwa fulani mwizi, wewe binafsi unazitafuta tabia za mtu mwizi, sio? Naambiwa huyo mwizi, ngoja nimpeleleze.
Unaweza kumwachia pesa tu wala nani. Unamtafuta nini? Matendo yake. Si ndio? Fulani mwizi kwa. Lakini sijiamini. Hilo la kwanza. Unaambiwa fulani siku hizi Mungu atunusuru anatumia mabangi. Matendo hayo. Sasa bangi ni kitu ambacho najua kibaya, lakini nitamjuaje? Unakwenda kwenye maneno yake. Una maneno ya kuta bangi, sio? Msela, shenzi. Nasema kweli hapa hii tabia ipo. Lakini kinyume chake unakuja kumkutia, hana tabia zile mbaya, hana maneno machafu. Muda kuswali anaenda kuswali, afu unajiuliza huyu ndo mvuta bangi? Kwa nini? Nani kakwambia? Matendo, tabia na nini? Miitiko. Nini mwitiko? Mwitiko ni wewe binadamu sasa kukifuata kitu au kukipenda kitu. Kwa mfano, kuna watu hapa wao samaki kukaanga na sembe, unaweza kuwafanya. Sasa ile inapokuita. Meli ni furahi maana yake ukinipikia sembe, nipikie na samaki wa kukaa. Twende wanafunzi chuoni. Kuna wanafunzi wanajua hasa meli akiingia ustadhi fulani hasa napenda mwitiko. Maana kitu ambacho kinakuvuta wewe kufanya jambo. Unajiuliza mbona hawa wanafunzi jamii humu mbona wanakuwa wengi? Kumbe uko fair, watu wanatoroka. Miitiko yao imekuja kwako. Lakini kuna mwingine mashallah wanafunzi wanakuwa wengi kwa sababu akisomesha unapenda. Sasa mimi hasa napenda sasa yule akisomesha japo sifahamu nende tu. Mwitiko. Kwa mwitiko ni jambo la ambalo binadamu analo ndani ya nafsi yake linakufanya wewe ufanye jambo. Kwa hiyo nasema stimulation kwa Kiingereza, stimuli. Jambo ambalo linakufanya wewe ufanye jambo. Kama nini tena tukaenda kwenye mambo ya watu wazima, ukimwona mtu kaka mbege mbege tu unaanza kutaharuki. Mitiko hiyo. Hawa watu hawajihifadhi bwana, hawana adabu, lakini muongo ushahiriwa. Mitiko. Tunatumia lugha hizi tufahamiane. Kwa hiyo mwitiko ni kitu ambacho wewe kinakufanya ama utamani kitu au upende kitu au uchukie. Sasa saikolojia inakwenda kutupa uwanja huu. Tujue nini? Tabia. Tujue nini? Mienendo ya watu. Tujue nini? Miitiko. Si ndio? Kasema pamoja na mienendo. Mienendo ndio yale matendo ya watu inayoweza kuonekana wazi, kupimwa na hata kuchunguzika kwa kufuata misingi ya kisayansi. Ndio yale nilikwambieni, unaambiwa huyu anavuta bangi. Ndio maana Mungu akatugomba, mnajua mashehe, atakapokujia mtu yoyote muomba akakwambia neno mbili usikubali. Kwanza lifanyie nini? Kaka mashehe, mbona mnasema? Chunguza saikolojia ile Mungu kakupa. Mkeo nimeona pale barazani na mtu fulani. Talaka. Siku nyingine alikwenda kudai pesa yake, huyo mkeo kakopeshwa zamani huko. Anaona kila akimtafuta huko habili, au sio? Anasema kuna siku nitakuja kwako nipe pesa yangu. Kumbe mtu yenyewe anatafuta ile mume waone naomba namdai huyu. Si ndio? Ukoja ukaambiwa tukaenda mtu fulani anataka ku jamaa, tunakwenda kidogo kidogo ili hii dhana, maana tukifahamu hii dhana tu mambo yamekwisha. Sawa eh? Tunaendelea. Kwa maana hiyo saikolojia ni science ya kuchunguza tabia, anajana, mitazamo, imani walionazo watu na namna zinavyoathiri matendo yao. Hapa sasa mpaka imani kumbe imetajwa. Iogope sana imani. Imani ndio inakubadilisha wewe. Kwa nini? Tupeleleze sana. Kisikia mtu kaenda Ulaya, au sio? Kaondoka hapa Muislamu. Muislamu mzuri, mashallah, anaingia msikitini. Lakini alipotoka kule tu kaja hapa haeleweki. Ishu nini? Kena na kukutana na watu wenye imani nyingine. Kwa sababu imani ya binadamu jamani, imekaa kama kitu kinabadilika. Ndio moyo eh? Ukiona huyu utabadilika hivi, ukiona huyu utabadilika hivi. Kenda kule karudi hapa, unamkuta yuko baga bagile. Kazi ya saikolojia hiyo ndio kazi yake. Anasema lakini upo uhusiano wa karibu kati ya mitazamo na imani zisizoonekana na tabia inayoonekana. Anasema kuna uhusiano kidogo baina ya nini?
Baina ya mtazamo. Kwani mtazamo nini? Labda tuulizane. Shebagari, ukisikia mtazamo ndio mtazamo wako. Hebu lete mtazamo wako. Tayari. Tuje hapa. Issue sio kusoma sheet eh. Hata tukipata nusu hapa, naweza tukafanya mtihani hapa. Na msiogope. Mtazamo ndio nini?
Mtazamo ni hisia
Hisia.
ya mwanadamu ambayo tayari itakayomzania mwanadamu mwenzako.
Tayari. Shamisi, tukisema mtazamo ndio, msiogope, tumesoma masomo. Mtazamo. Mwalimu hapo, mtazamo, ukisikia mtazamo ndio mtazamo wako. Tayari. Kina mama, kuna mtu anajua mtazamo huko? Mtazamo. Kama lilivyo neno mtazamo ni imani fulani juu ya jambo fulani. Hapa sote tulikuja tuna mitazamo yetu. Kwa kuwa tumeambiwa hii issue inatoka kwa mufti, huenda huko mbele kuna jambo hatulijui. Kwa hiyo na mimi niende. Lakini kuna mtazamo, kuna mtu akasema asante chochote. Kuna nini kwani? Nataka kuhangaishwa, ameshakwambia hebu nisome nini? Mtazamo. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Una watoto watatu. Mmoja unampenda sana, wawili wastani. Kwa nini? Mtazamo wako na huyu na mtazamo wako kwanza mdogo, lakini kwa sababu mwanamume ni kifa tarisi. Lakini watoto hao hao kwako wewe, kuna wengine wanakupenda sana, kuna wengine wastani. Mitazamo, baba mimi hanipendi. Najua sababu hanipendi. Kwa tena nimo tu humu ndani. Mtazamo wake tu. Nipata hiyo saikolojia huko kote inakutembelea kwenda kukufahamisha wewe maisha ya kuishi na watu. Maana hii saikolojia inakwenda kukufundisha wewe vipi unaweza ukaishi na wanafunzi wako, ukaishi na watu na jamii tofauti. Ndio maana wasomi kila siku wao wanaekwa chini. Hata Mungu atakwenda kwa wasomi kwa kesi nyingine hapo. Wewe ulikuwa unajua kwa nini ulifanya ile adhabu zako mara mbili? Au si kwa mashehe? Kuna mtu hajui. Sasa yuko mikoani huko huko tana habari na guru wala nini? Hukumu yake Mungu anajua mwenyewe. Lakini wewe unajua mpaka haya unasema hali Mungu atasamea hapa, anajificha kwenye chumba napiga nguruwe. Sababu ulikuwa unajua. Unaona eh? Tayeb. Haya. Na imani zisizoonekana na tabia inavyoonekana. Hasira. Naona hiyo? Hasira pia. Naona hiyo? Ni tabia kwa sababu kwanza ni anasema hasira hiyo. Hii hasira ni tabia. Kwanza ni kitendo kinachoweza kuonekana. Nani anajua mjui kama ukakasirika? Ukakasirika. Leo kwa ulivyo wewe uko vizuri, tunasema leo una nini? Ile misingi yako ya saikolojia ishakutuma huyu mtoto leo kakasirika. Atakwambia nimepigwa, nimenyang'anywa pesa yangu. Nikuone eti. Lakini akija mtu ana furaha, utamwambia leo babu, naona leo vipi pata pesa ni tunaulizana eh? Nini kime umetumia nini? Ndio hiyo saikolojia. Tabia. Tabia ya mtu akikasirika unaijua, tabia ya mtu akiwa na furaha unaijua, lakini tabia ya mtu akiwa na huzuni, Allah alivyojalia huu mwili una kama ni tunasema kama indicators, kama kiashiria.